Kweli tumepata masikitiko makubwa sana kwa kuondokewa na huyu kijana wetu aliyekuwa mwenyekiti wa kwaya ya Efata. Alikuwa ni kiungo kikubwa sana katika kanisa letu la Moraviani Uhuru. Lakini pia alikuwa ni kiunganisho kikubwa sana cha kwaya pacha nne, kuanzia kwaya ushirika huu wa Uhuru, Efata kwaya na Eden kwaya, pia na kwaya nyingine ya Arusha kwaya.
Kwa namna ambavyo Mwamakula alikuwa ni umuhimu wake wa kipekee katika kanisa lako, unadhani kitu gani ambacho utakikosa zaidi kutoka kwake?
Kwa kweli kitu ambacho tutakuwa tumekikosa ni ushauri mkubwa sana na uongozi wake katika kuongoza hii kwaya, lakini pia katika uimbishaji, na alikuwa mwalimu wa pekee sana. Alikuwa ni mwalimu ambaye alikuwa hachagui kanisa, hata hachagui kwaya. Alikuwa anaenda kufundisha kwaya mbalimbali sehemu ya nchi yetu ya Tanzania, akianzia hapa Dar es Salaam na Arusha na Mbeya.
Neno lako ni lipi sasa kwa wanafamilia wote ambao wamepatwa na msiba huu wa karibu, lakini pia kwa wanakwaya wenzake ambao ni Efata kwaya?
Kwa kweli ni kwamba tumtumaini Mungu, tumtegemee Mungu, maana ndiye mfariji wa kweli na ndiye aliyemleta duniani na ndiye amemtoa kwenda huko mbinguni.
Asante sana mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana mtangazaji.
Tueleze na watazamaji waweze kujua kwa ufupi kwa namna ambavyo ulikuwa unamfahamu Fred Mwamakula.
Fred Mwamakula nilikuwa namfahamu kuwa alikuwa amepewa kipawa kikubwa sana na Mungu, ambaye alikuwa ni mtunzi wa nyimbo za Injili, na katika watu watano Tanzania na yeye yumo katika watu wanaotunga nyimbo nzuri. Kwa hiyo kwa kupitia kipawa hicho aliweza kuipaisha sana kwaya ya Efata. Lakini kingine ambacho namfahamu, alikuwa ni mtu ambaye ana uongozi mzuri, aliongoza vizuri kwaya ya Efata, waliweza kushikamana mpaka sasa unavyoiona Efata inavyowika ni kwa sababu ya Fred Mwamakula.
Kwa moyo wake jinsi ambavyo watu tumeshuhudia ameweza kuunganisha katika kwaya mbalimbali tofauti za Anglikana bila kubagua ni kwaya gani na kwaya gani. Labda hicho kitu nadhani kitu gani ambacho vijana au na walimu wengine wanapaswa kujifunza kutoka kwake, hasa viongozi wa wenye kwenye vikundi vya vijana na viongozi wa sehemu nyingine?
Najua kitu kizuri kinafuatwa na watu wengi. Kwa hiyo watu wengi sana kufuatana na utunzi wake na nyimbo zake kwa Injili, watu wengi walimfuata Fred Mwamakula na wakajenga naye urafiki. Na kwa sababu alijua kuwa yeye anamtumikia Mungu, hakuweza kuwa na malingo. Alikuwa ni mtu wa upendo, alikuwa mtu wa furaha, alikuwa na wakati wote anakuwa na amani kwa watu wote.